Vipi mzee, unaenda wapi? Ongea haraka haraka, muda umeenda. Time is money mzee.
Kwanza habari za saizi kijana wangu.
Unanipotezea muda tu. Wewe sema kilichokufanya unisimamishe, maana mimi nazidi kupoteza muda, sawa?
Aya, nisikilize kijana wangu. Kazi ninayoifanya bila simu sitoboi, na kibarua changu kinaweza kuota nyasi muda sio mrefu. Sasa nilikuwa nakuomba kijana wangu, ile simu ambayo nimeiweka kama bondia kwako na nikakosa pesa ya kukurudishia ili unipe simu yangu, nilikuwa nakuomba basi angalau nitajie kiasi kinachohitajika ili nilipie nirudishie kasimu kangu. Na kuomba kijana wangu.
Haya sasa, unasema nini?
Nilikuwa nakwambiaje? Ile simu ambayo nimeiweka bondia kwako nikakosa pesa ya kukurudishia. Leo nilikuwa nakuomba kijana wangu unitajie kiasi kinachohitajika ili nikupatie unirudishie simu yangu.
God have mercy upon us.
Na mimi ndo nakuuliza mzee, unasema nini?
God have mercy upon
Unajua tangu kalivyopata gari sasa hivi nikajeuri. Umesikia? Nimekwambia ile simu niliyoweka kwako kama bondia, nitajie kiasi unachokihitaji ili unirudishie simu yangu. Vipi, mbona kama hatuelewani?
Mzee, usinifokee kabisa. Yaani mimi nakwambia mara tatu mara nne, nimekwambia unasema nini?
We. Kwa hiyo siku hizi tangu ulivyopata gari unajikuta kina nani? Yaani sasa hivi unajiona kwamba umeshatoboa kabisa. Kwa hiyo sasa hivi wewe huwezi kupata shida yoyote, si ndio? Mimi nakwambia mara tatu mara nne kwamba ile simu niliyoiweka kwako kama bondia naihitaji, na kama kuna kiasi cha pesa unachokihitaji nitajie ili unirudishie simu yangu. Kwa hiyo ina maana hunielewi au?
Oh, wazee wengine bwana wanazeeka vibaya. Hili lizee mbona kama halisikii? We mzee, yaani we nimekwambia mara ngapi? Nimekwambia unasema nini ili nikurudishie simu yako, lakini kazi kunizungusha zungusha tu kama vile husikii. Masikio yako umeyasatika wapi? Mbona kama we mwenyewe na hey. Yaani mzee, sijui kama tunaongea na kiziwi, we unasikia ama husikii?
Kameniitaje? Kameniita kiziwi eti? Ah, we ukome kabisa, ukome kama ulivyokoma kwenye tumbo la bibi yako, mshenzi mkubwa. Ukome kuniita kiziwi, mimi sio kiziwi. Labda we chizi hapo, tunaongea na chizi eti.
God have mercy upon us.
Kaniita chizi? Kweli mi chizi? Ah, we, na mi silali na deni na kurudishia. Siku zote machizi hujuana kwenye ndevu. Angalia hiyo mindevu yako.
God have mercy upon us.
Ah, ni bora hata mimi. Mimi nimeota ndevu na nina nywele. Mimi nina akili zangu timamu. Labda wewe kwa upande wako. Si wanasemaga akili ni nywele? Akili huna, nywele zenyewe huna, wamekunyoa kichwa kimebaki na upara wake. Na hicho kichwa chako kimekaa kama kichupa cha kuhifadhia ugoro.
God have mercy upon us.
Na sio ugoro tu. Kichwa chako kinaonekana kama kidonge cha azuma. Wanaoumwa UTI, wanaougua na wanasemaje? Wenye ugonjwa wa UTI wanahitaji kutumia hicho kichwa chako ndo wapone. Na mimi silali na deni na kurudishia, mshenzi mkubwa.
Ama kweli wahenga walisema. Leo nimeamini ule msemo wa Waswahili unaosema hivi, Makalio ya nyani yanajiona kwenye nyani, kwenye nyani makalio hayajioni. Nyani mwenye makalio anajiona katika makalio yake. Makalio ya nyani yanakatika. Makalio kwenye nyani, nyani anayaona. Ni kweli nyani haoni kalio lake. Sijui ndo hivyo. Mzee, natamani ungekuwa unajiona jinsi sura yako ilivyokunjamana na hizo nywele zako kama mwehu anayeokota machupa Kariakoo. Na si hivyo tu, yaani ungekumbuka kwamba unatembea kwa mguu hadi visigino vinaota uyoga. Na nakwambia mwaka huu utatembea kwa mguu hadi visigino vyote uyoga. Umeona? Yaani unasubutu kumwambia tajiri mwenye upara anayetembelea gari, yeye ametafuta na ameshajipata, halafu ulivyokuwa huna akili timamu unamwambia eti akili ni nywele. Sasa wewe mbona unamiliki nywele tu na manyoya kifuani, umeota ndevu hadi kwenye sehemu za siri, huna chochote. Kasimu kenyewe ulikokuwa unako umekaweka bondia, unatembea kwa mguu, hauna hata viatu, halafu unaniambia mimi eti sina akili timamu. Wenzako tushajipata, sio kama wewe unayezurura barabarani tu kama chizi.
Hello.
Usinitolee macho na kuuliza, wewe ulichokitafuta kipo wapi? Mbona unatembea kwa mguu wakati wenzako sisi tunatembelea magari?
Unajua, najifikiria mara mbili mbili, lakini sipati majibu. Ama kweli wahenga walisema. Leo ndo nimeamini ule msemo wa Waswahili unaosema hivi: maskini akipata mbwata linalia kwenye makalio, makalio kwenye limbwata ya maskini hulia maskini akipata, maskini akipata makalio yanalia kwenye limbwata.
I don't want peace. I want problems always. God have mercy upon
Ndo hivyo kweli. Maskini akipata makalio yanalia mbwa mbwa mbwa. Ama kweli makalio yako yanalia. Leo hii kwa kuwa umepata kagari unajiona mtu mkubwa sana. Kwanza hiyo gari yenyewe ya kutapeli, usinitishe mimi. We ni tapeli mkubwa. Yaani umetapeli kagari kamoja, leo hii unajiblandi eti umejipata. Umejipata wapi? Yaani maskini akipata bwana.
Ishia hapo hapo.
God have mercy.
Mzee, unakumbuka kipindi mama yangu ulimpa ujauzito? Na naelewa kwamba humjui kabisa. Kipindi ulivyompa ujauzito ulimkimbia, na mpaka leo hujui mwanaye anaishi wapi, hujui anakaa wapi, bado unazurura zurura tu mtaani. Na ndio maana nakwambia siku zote, ukikataa mtoto ni sawa na ukataa riziki, na anayekataa mtoto siku zote hufa maskini, na ndio maana huna lolote siku ya leo. Mimi kwa sasa nishajipata na umenikataa, hunijui na mimi sikujui. Sasa shobo za nini mjomba? Labda tu nikwambie kitu. Kwanza najipotezea muda kuzungumza na maskini kama wewe, wakati mimi ni tajiri mkubwa, mtu mwenye business zake, mwenye hela yake, mtoto mdogo mwenye hela yake. Ngoja kwanza nikuache hapo. Kula chuma hicho. Umesikia mzee? Wewe endelea kupambana na hali yako, na simu yako sikurudishii. Kula moshi huo.
Oh, hizi ni dharau. Yaani mimi sikuwahi kulaaniwa na wazazi wangu, lakini leo nalaaniwa na mwanangu. Kwanza huyu mwanangu kweli?
Mbona kama ndevu tunafanana, sura, japokuwa yeye ana upara. Lakini hivi kumbe ni kweli Ashura kipindi kile alivyoniambia kwamba ana ujauzito wangu, ni kweli hakunidanganya? Hadi mwanaye amekuwa kiasi hicho? Mi siamini kweli macho yangu. Namfuata Ashura huko huko alipo anielezee vizuri, maana siamini kwamba kizazi changu kina uwezo wa kushikisha mimba.
God have mercy upon us.